Sorojo kila kitu. Mimi nakupea.
Hapa.
Unajua mimi nilikuwa nimeshow twende Nairobi. Kwani unaogopa?
Mimi hata siendi Nairobi.
Kwa nini?
Hapana.
We sikia. Kwani unataka kufanya?
Si mimi ningali nasoma.
Masomo unahitaji ya nini? Masomo hitaji. Unajua mimi ni tajiri. Mimi saizi nikipata hivi do. Ai wewe kuja. Wewe wacha hizo. Kuja, kuja. Mimi unajua nikipata do, mimi sitahitaji hata ukae nini ufanye nini. Nitakuwa tu ni wewe unakaa home, mimi nakufanyia kila kitu. Nakufanyia kila kitu, alafu unajua wewe.
Aya.
Tulia bwana.
Rudi hapo wewe.
Tulia.
Bloody no.
Shinga huyu. Tulia.
Kafunga vizuri haka. Wewe nakwambia wewe.
Sana na sisi wewe.
Funga vizuri. Umekafunga? Eh? Umekafunga?
Sawa.
Eh, kako sawa.
Eh?
Wewe ni nani?
Hizi
Ha?
Mimi unanitesa, mimi unajua nimetoka kilomita ngapi ndio nikuje hapa. Wewe mimi nakwambia wewe.
Hii ujanja yako unafikiria?
Unajua inaita kwa nini? Dhafai. Hii kwetu inafanyaga kazi.
Mama, mama.
Simama vizuri.
Weka, weka. Weka.
Ulijifanya mwanaume. Sasa sikia vile inafanya hii.
Weka, weka. Weka.
Unatufanyisha kazi sisi watu wazima.
Hiyo ujanja unafanyianga watu itakuwa past tense.
Sikia, sikia.
Wewe.
Kama ni pesa yenu nitawapatia.
Hatutaki hizo pesa.
Nitawapatia.
Tuna agree na wewe, nitakula 50% alafu unabaki hapa unatoroka na pesa yote unaniona mjinga.
Simama hapa.
Ibiru, Ibiru.
Eh?
Nasikia ni
Wewe wewe nini wewe?
Ibiru. Ibiru, wewe ni rafiki yangu.
Hizi vitu hutaki kutumia hizi, mimi naweza zing'oa wewe. Unasikia? Ah, nini wewe? Leta hiyo kitu. Kuja hapa.
As.
Kuja hapa.
Songa hapa, unaenda wapi?
Sasa mbuzi ni nini?
Ni ya nyama choma, futa wewe.
Mbuzi ni nini?
Ngoja uone.
Acha kunitoboa, acha kunitoboa, acha kunitoboa.
Ngoja.
Nini? Wewe, ngoja. Sikiliza wewe, sikia. Sikia. Unaona haka? Haka pato kananyonya. Tumekaeka mbali na mama yake ndo katafuta kitu yoyote tu yenye kanaweza nyonya, unasikia? Tunajua ni nini?
Na by the time tunamalizana na hii, tunaingililia next.
Si mimi ni mbuzi.
Ibiru unaniumiza.
Tangu siku ya kuzaliwa huyo mkora IZIANUNU alikuwa na kiherehere. Sisi wengine wote tukazaliwa kwa hospitali. Hiki kilizaliwa kwa boma. In fact kwa nyumba. In fact kilianza kusumbua mama kwa barabara kama tumetoka mtoni, mama mbele mimi nyuma. Kikaanza mama nduru, oh nduru nduru. Wamama wakakuja wakabeba mama pap kwa nyumba ra, na hivyo ndo kilitoka cha kikazaliwa. Nilichungulia nikaona kikizaliwa. Na ujue badala ya kulia kilicheka.
Imbiru. Ai, hapana bwana, mimi siwezi kukubali hizo vitu unasema siandike.
Wewe shut up you niko mpope.
Hata wewe pupu, unajiona aje? Kwani unafikiria wewe ni nani? Mimi hunishtui, hawezi kunishtua. Yahe, usijaribu kuandika hizo vitu anasema hapa, sijui kilisaliwa kikacheka. Hizo ni nini anasema?
Wewe sasa umeanza kunifunza grammar, si ndio? Wewe ni academic dwarf, unasikia? Wewe hata hapa Mtungu hujawahi toka. Mimi nimeenda ng'ambo. The farthest you have gone ni hapa Kahumbwa.
Hey, ati ng'ambo. Wacha nikwambie Saudi Arabia sio machu. Saudi Arabia sio machu kwa wale hawakukuwa wanachua. In fact, Saudi Arabia haina tofauti na Ikafumbwa wala Ichivutiani ama na Pwani ama same WhatsApp group. Hata haina tofauti.
This chiki is getting personal.
Ilikuwa ng'ambo.
By the way, you are getting personal. Nitakupiga wewe.
Nipike, nipike, nimalize kucha unipike mimi.
Hai, nyamaza. Hii kazi tufanye haraka, tumalize haraka. Wengine wetu kuna kazi ya kufanya bwana.
Pull up.
Nini mbaya na wewe?
Wewe,
Hai.
Umenya
excuse. Wewe na ngoja wewe.
Mfanye haraka.
Wewe unaongea hapa who are you?
Maha.
Wewe unaongea hapa kama nani?
anazungumza kama nani kwa hii boma?
Okay, hii mkutano tumeita ni ya familia. Familia ya IZIANUNU. Hawa ni mabibi zake, huyu ndugu yake, huyu ni dada yake, watoto wake wako wamelala. Wewe ni nani kwa hii
Relative yako na IZIANUNU
Rafiki yake huyu.
Ha?
inaingilia wapi?
Rafiki yake huyu.
Rafiki yake?
Huyu.
Get out.
Hii pasi ni ya familia, si ya marafiki. Tulichoba.
Get out.
Tulichoba. Tula.
Can you get out? Tembea ama tukutembelee. Look at you. Ala?
Hata una tabu.
Don't we?
In fact hawa ni wale wananyang'anyanga watu mabwana. Anatembea na yeye ni familia, familia kidogo kidogo amenyakua IZIANUNU hata kama ni mwenda zake. Tulikuwa wapi?
Baada ya kuzaliwa alicheka.
Ah, tusiandike hizo vitu wewe, weka hadithi za tapu tapu. Ngoja, Imbiru, umesahau kusema kitu moja.
Kama gani?
Si mimi na wewe hatuna papa na mama, sisi ni orphanage.
Orphans.
Orphanage.
Whatever.
You have to say orphans.
Bodado bodado.
Ni hivyo bado ni same thing.
Haya, tuendelee basi. What about education?
Tuachane na education kwanza, tuende kwa initiation.
Initiation.
Najua mjui kizungu. Kitu kama circumcision. Yeah.
Kukatwa kisu.
IZIANUNU alikuwa mwoga.
Siku ya kukula kisu, yeye alitoroka. Kama kuna kitu huwezi toroka huku kwetu, walai ni kisu. Na unajua baadaye kalipatikana na akakula hiyo kisu hiyo yenye alikuwa na hepa. Yeah. No, Ambusi na Ismahan wanaweza confirm.
Endelea, endelea Nini?
Unasema nini wewe? Unasema nini? Hizi ma FYI mingi ni za nini? Unataka kupatia watu vitu za ndani.
Bana, ukweli usemwe.
Heshimu mkufu.
Mimi nilisema wakati mtu amekufa, wakati wa mazishi semeni ukweli kuhusu mtu. Go straight to the point.
Na hiyo ndio shida yangu kubwa mahali iko. Mbona saa zile yako hayo ungemwambia?
Kama mtu alikuwa anaogopa kisu, mnasema IZIANUNU alikuwa muoga ya kisu.
Hiyo sasa ni chuki. Ukweli nasema tu saa zile mtu amekufa akiwa hai, mbona hukusema ukweli?
Okay, tutoke hapo. Moving on swiftly tuende kwa education. Sawa sawa? Of course angesoma hangekufa. Hiyo ni fact. Angesoma hangekufa. Full stop.
Endelea. Alienda wapi?
Alienda Mutungu Primary.
Alienda wapi?
Alienda Mutungu Primary.
Alafu
Akatoka hapo akaingia tu secondary hapa kwa hii kijiji, akafika form 2, akasema kama suari ni masomo yeye afaangi hivyo, ndo alitoka kwa shule na akaoa na akaanza kupata watoto. That is it.
Wacha mtu ameolewa azungumze. Mbona unataka kuwazungumzia?
Okay.
Ambuti, tuambie vile mlikutana na IZIANUNU.
Tulipatana Mkidao.
Hey,
Napenda. Napenda.
Mimi ndio napenda sasa hivi. Hey, hata usikia ipo, endelea lakini ujue watoto wako heri.
Najua karibu aanze kutupeleka huko kwa Thailand, tuende apeleke.
Pepe. Endelea, lakini ujue mimi niko mshai, mimi ni under 18.
Alikuwa na
Kwani ilikuwa imetengenezwa na chuma ya reli. Wale aya, endelea pole.
Alafu tukaamua kupata watoto.
Mkaamua kujaza dunia peke yenu. Okay. Bis.
Shemko. Sasa nimaliza hadithi yangu.
Ai, wewe hizo zingine utaandika kitabu ukitaka, masaa zimeisha.
Mulamwa. Ubena madharau?
Si madharau vile nimekwambia ni masaa, kwa sababu vile unaona hii eulogy lazima iende kwa typo printer.
Printing. I know you mean printing.
Nimesema typo printer.
Printing, my darling.
Na huyu ndo tumebaki na yeye huyu.
Mimi ndio niko.
Hii familia yetu imelaniwa.
Ikianza na wewe.
Wewe.
Ikianza na wewe. Ikianza na wewe. Ikianza na wewe. Fanya kile utafanya. Yahe, nyinyi mlipatana aje? Na unajua wewe sikujiandikia, leta nitaandika.
Utaandika kimaragoli. Alafu wataprint aje?
Ah, I can write.
Good.
Haya, anza kuandika basi.
Anyways, well, our first meetup was a coincidence. Tulikuwa
Kama huwezi kusema vitu zinaeleweka, si uache basi. Coinci, coinci, coinci ni vindu shina.
coincidence.
Podado, podado, podado.
Coincidence.
Kanyaga shingo bado. Finya shingo kanyaga.
Enda. So uchukue uandike basi juu unajua vitu sana. Enda ukakanyaka.
Haya basi. Anyways, continue.
Continue what?
Endeleeni.
Kufanya nini? Kupikana.
No, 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 no. Uliumia? As in, vile ulianguka ulisikia uchungu? Vile ulianguka kutoka heaven ulisikia uchungu? Unaweza niita M-COASTI, unaweza niita kwako, unaweza niita mine, unaweza niita anytime tu. Unaenda enda area gani? Unaenda round ni kudrop na my jeep, gari kubwa, roho kubwa yani.
18 daqiiqo maan sugi karaa ilaahay ilaahay ah.
Hizo cab ni kama zitakaa sana. Si onge usaidike. Ah, jibambe.
I want to go to Ngong Road. Where are you headed?
Mimi naenda kwa roho yako. Okay, for you I can go anywhere.
But I'll pay you though.
Ah, unalipa nini? Gari mafuta imejaa, mfuko imejaa, mambo iko sawa, mambo iko vulai. Ingia hata nikubebe, kaa hata back left because you are the only one left.
Zablon IZIANUNU Isianyanya.
Papa Ize.
Mluya wa Vihiga.
Ah, hey.
Eh?
Ah, uko fit. Yeah.
Fomu yako tena hapa ni gani bro? Eh? Mbona tena naona watu kwa gari yangu?
Yaani budo umetuma jacket dakika 2 ushageuza gari ya mtu yako sasa.
Eh?
Nini kuzo, unajua saa cheki kama tubonge, kamuni tubonge.
Ni tunabonga nini?
Hizi ni gani?
Wewe acha.
Hizi ni tabia gani buda? Mara ngapi nimekuambia ukuwe mpatient, ukuwe humble. Si vitu zitajipa bwana. Omera, uginyeni bwana.
Eh? Tabia za msituni wacha.
Ah,
Very boy ni gigi wako gik ma fake, angalia vitu amevaa kwa nini?
mnachoma.
Supra mane wako kwa high school. Songa huko. Agal tutu. Baby. Najua makosa sio yako. Eh? Najua ufala amekudanganya hii gari ni yake. Smile. But I can still take you where you want to go. Leta kifunguu.
Kana kifunguu bwana.
Leta kifunguu.
Matu zenu bado upande wa pale OTC eh?
Unajua mimi najiuliza maswali mingi. Ni nini uliona kwa ndugu yangu? Kwa sababu hana sura, hana pesa, hana mbele wala nyuma. Ni nini haswa uliona? Ama ni nini?
Wewe. Hey. Jiheshimu.
Ai, sina maanisha roho yake safi. Puh. Tuendelee, tumefika wapi?
Sijamaliza.
Ah, hakuna mambo na kumaliza. Hii ingine imepaki unaweza kwenda kupost huko kwa Facebook. Haina umuhimu. Kwanza ukae ukijua roho yangu bado haijakupenda. Haya, tuendelee. Tumezungumzia masomo, tungemzungumzia kuoa, kuzaliwa, watoto, kazi che.
Kazi ni simple. Alikuwa mfituri, conman, mkora, jambazi, conman mkubwa sana. Hiyo tumemaliza.
Tunaenda Nairobi, tunaenda Nairobi. Familia yote ya Magara inatoka kwa hiki jiji, tunaenda kwa nini? Lazima wajue.
Lazima wachue mpaka wachue.
Tutarogwa na tujafika Nairobi. Ah.
Ai, maruruki kani. Uruki hata yesi kufika hapa Shamakhokho itakuwa imetaluta.
Si unyamaze tu.
Unashautia watu nini? Ndo wajue watusaidie na nini? Mimi mwenyewe naenda kukua estate manager. Nimeshout. Bro, nimeshout.
Estate manager unajuana na mtu Nairobi?
Bora nifike nitajua coach manager.
Hiyo ndio gani hiyo?
Si niko compound tu naangalia in out, watu wanaingia wanatoka.
Woje bana. Woje bana.
Hao ni warungu.
Ai, hakuna.
Mimi ni wa kalamu.
Wewe tulia, mimi nitawapanga, nitawapatia makazi mzuri.
Haya.
Nairobi mimi sinajuana Nairobi. Kazi
Oh.
Ah.
nitawatafutia, kazi mtakuwa nazo.
Ah, si mimi ya supervisor yangu iko tayari.
Supervisor utapata, supervisor kila kitu nimepanga, mali mtalala, kitu mtakula, vile mtatembea, ile imebaki ni kidogo tu kuhonga wale watu, unajua Nairobi.
Nice.
Nairobi naelewa pesa mpaka itembee. Pesa mpaka itembee. Na mimi tayari nishauza tinga tinga yangu. Kisiaki. Ah, nishauza.
Na pesa iko wapi?
Iko hapa kwa paka.
Sasa iko hapo na usilete pesa ndio tukae nayo, ndio tukifika tunaanza kuonga tu watu.
Pole, nimeifunga funga na nguo za siri.
Kamefunga makamisi 50 siko huko ndani.
Wewe naye uko na pesa ama unajua kila mtu ajitegemee.
Iko bana.
Unajua tutakusimamia, utajisimamia.
Iko. Nitoe.
Iko sawa, iko sawa, haina shida, haina shida.
Huko ya ndani.
Wewe twende tupange kazi Nairobi, mimi nipige simu mbili tatu, wewe ukuwe estate manager, wewe uingie hapo kwa kazi. Na I hope mko na living certificate.
Living?
Living ni?
Si nilitani ni IT peke yake.
Hamjabeba living certificate.
Living nini?
Haukusema.
Ngoja ni nini hiyo unaongea?
Nairobi afadhali ukose ID, ukose passport, ukose birth, lakini living hauwezi kosa Nairobi. Mnanifanyisha kazi gani?
Ah, usisirike.
Unatukombanisha living ni nini? Si useme ni nini?
Living kitu unatoka shule unapewa living, hata kila mtu ako na living.
Living certificate. Hiyo si tuko nayo. Kimbia iko kwa ile sanduku imewekwa mpaka death certificate ya papa. Enda ulete na ulete mpaka yangu.
Wewe kuja ngoja. Kila mtu ajibebee mali yake. Documents haitakangi kushikwa na mtu mwingine Nairobi.
Afadhali na hata huyu
Endea zako pia wewe. Na leta bag Nairobi ni huku bag weka.
Peana haraka, una waste time, tunafaa kuwa kwa gari saa hii.
Sawa.
Weka kwa Basha Brown.
Acha kusema hivyo wewe.
Nini?
Hey, he used to do forex.
Gripdo.
Ah, alikuwa manager wa supermarket.
You see? They don't know what I know, they don't know what they know, I don't know. So alikuwa mkora changili period. Semeni ukweli wakati mtu amekufa.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Kwa nini?
Mbona ile wakati IZIANUNU alikuwa hayo hukuwahi kumwambia?
Angekuwa sahihi ningesema.
Haukukuwa na mipira ya kumwambia.
Ulimdama anu sana.
Mbona Kindiki? Ati kwa sababu umetoka hapa ukaipuni unataka tukuinamia. Oh!
Wewe.
Siwezi kukuinamia.
We!
We!
Guys.
Kwenda.
We!
Kwenda. Kwenda.
Wewe.
Kwenda. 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 Kwenda.
Ijo.
Ambia nini? Kani hizo unaniambia?
Nimeona mmeniweka sana.
Umeenda ukatolesha eulogy ya ndugu yangu.
Sasa kile nimeenda nimefanya nikashukua eulogy ya nyanya yangu. Nikabadilisha jina na picha nikaweka za IZIANUNU. Lakini ile kitu ingine rugano yote yote inafanana kitu moja. Ni exactly kama ya nyanya yangu. Sawa sawa. Ndio nikatengeneza. Alafu msijali, unajua hakuna watu wanasomaga hizi vitu.
Jamaa umetuzoea. Umetuzoea sana kwa hii boma. Unakuja hapo unajifanya wewe unajua kufanya kila kitu. Mpaka yule tunataka kukua control. Wewe unajua nini kuhusu yule? Unajua nini kuhusu hii familia? Eh? Unajua nini kuhusu hii familia? Unajua nini kuhusu hii familia? Eh? Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Shaitani ya moto.
Hamisi Sabacha Vihiga Luanda Malava Lurambi Shinyalu Ikolomani Khwisero Butere Matungu Mumias Lugari Bumula Kabucha Yikando Yiki Milili Mandago Sirisha Webuye Tongaren Budalangi Butula Funyula Matayos Nambalete Sonotenza Higa Bahuranga Kakamega Balonda Nabarina Beru Bungoma Itsindumba Tsingoma Ebusia Bindu Huloma Alala Hula Onganga nabo Ulamenya ivolala nabo Ukona hula samba Hallelujah, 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 hallelujah. Osi hallelujah, huli hulimbeli, khunyoli kimbeli, were hallelujah, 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 hallelujah. Osi hallelujah, huli hulimbeli, khunyoli kimbeli, kwere aba. Abandu befwe Nditsi na mang'ana kefwe murina wanje Awinja ndamuyanza sana. Nyasaye amuhetsi khavia tsisachire ndio nio ambere sapoti indai sana. Mbe nuvuyanzi Baluya verushi muyanzi kusunde mbiri mbiri khandi ndio nio tsa.